Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Yani kama kawaida BBS Bongo Boxing Story. Tupo katika tukio la Songea ambalo lilikuwa pambano la kimataifa kati ya Selemani Kidunda wa Tanzania na Katompa kutoka Kongo. UKC TV tuliweka kambi pale kwa ajili kupata matukio yote siku hiyo yaliyofanyika hapo tarehe 30, siku ya Jumamosi. Siku hiyo kulikuwa na fight, mojawapo ya fight ambazo zilikuwa kali sana na zilizokuwa zikisubiriwa kwa hamu sana siku hiyo na wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi. Habibu Pengo na SAIDI MKOLA ni mechi ambayo ilikuwa ni kali sana, ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana na wadau wa mchezo wa ngumi, hususan wale waliokuwa wakifuatilia live kupitia Azam TV. Bana, SAIDI MKOLA alishindwa kucheza fight hii. Kwa upande wake yeye, maelezo yake hapa alikuwa alishanipa mimi hata kabla sijafika hapo, nilikuwa tayari ameshanitumia maelezo ambayo ilikuwa amenionyesha video namna ya jeraha alikuwa amelipata, na jinsi jeraha hilo alivyolipata katika mguu wake, mpaka kufikia kwenda hospitali kupata matibabu na hatimaye kushonwa nyuzi. Ushaona maana. Yani hiyo ilikuwa ni asubuhi siku ya Jumamosi ambayo ndio jioni wanacheza fight, ndio alipata ajali hiyo. Hebu tuone maelezo yake katika video ambazo alinitumia mimi asubuhi siku ya Jumamosi.
Ni hapa mguu wangu uliteleza huku ukaja kwamba ukaingia pale, ukaja ndio ukachana na hiki hapa. Yaani hiki ndio kimechana mguu wangu hichi. Hichi hapa hichi. Kuna kimechana mguu yani.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nadhani mmeona maelezo ya SAIDI MKOLA mwenyewe akijielezea baada ya kunitumia hizo clip, na mimi nimewawekea hapa wadau ili muweze kuziona na muweze kuelewa ili swala lilianzaje anzaje, ilikuwaje mpaka kufikia vile, na ikaja kufika muda wa kufika ulingoni kucheza. Ilibidi awaeleze viongozi wa kamishna pamoja na promota Meja Selemani Simuyu kuwaeleza kwamba ana majeraha, amepata jeraha, ameumia nini, lakini viongozi wa kamishna pamoja na promota hawakuweza kumuelewa kutokana na kwamba fight ile ilikuwa ni kubwa sana, alafu vile vile inaonekana labda yeye alikuwa na pressure ya mechi, yani alikuwa na hofu ya mechi yenyewe kutokana na uzito wa mechi yenyewe. Kwa hiyo akawa ametengeneza mazingira ili asiweze kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni upande wa kamishna na promoter ndio walivyokuwa wamedhania, wamefikiria hivyo. Kinyume kabisa na boxer mwenyewe kwa maelezo yake, walipokataa maelezo yake kutokana na kwamba maelezo yalikuwa hajajitosheleza. Ushaona maana hajajitosheleza kwa sababu ukienda kwa kamishna lazima uwe na vielezo vitakavyoweza kutosheleza maelezo yako, sio hivi hivi. Kwa hiyo Rais Chaulembo Palasa hakukubaliana na maelezo yake, wakamwambia acheze. Mechi ipo kama kawaida na ikapangwa na ikatajwa. Ilipofika mida ya saa 3 usiku ikawa imetajwa kwa ajili ya kuonekana live. Habibu Pengo akawa yupo katika maandalizi yake, tulimfuata kumwangalia akifanya warm up yake dakika chache kabla ya kupanda ulingoni, akiwa tayari kabisa na jina lake lilipotajwa akawa wa kwanza akapanda ulingoni. Na tukamfuata vile vile SAIDI MKOLA kuangalia warm up yake akijiandaa tayari kwa ajili ya kupanda ulingoni, lakini kabla hajapanda ulingoni mguu wake ukawa umezidi kumuuma. Baada ya mguu wake kuwa umezidi kumuuma, ilibidi abebwe na wale masekando wake walikuwa wamemleta, wakambeba wakamtoa nje ya uwanja ili kwenda kumpeleka hospitali kwa ajili ya kumpa huduma ya kwanza. Pambano hilo likawa limeishia hapo. Baada ya kuwa limeishia hapo, Habibu Pengo alilia, aliumia sana kuona amemkosa mpinzani wake ambaye alimfanya ajiandae afanye mazoezi kwa nguvu. Hebu tumsikilize Habibu Pengo akijieleza mwenyewe kwa uchungu.
Yaani siku cha kwanza kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu nipo fiti. Ujue SAIDI MKOLA mdomo ulimponza, na hapa leo kama angetokea angevaa glavu ningeona kitu kibaya sana kwake. Kama angevaa glavu ningeona kitu kibaya sana kwake. Mdomo ulimponza, anaongea sana. Mimi kiongozi kuongea na kwa siwezaji. Umeona huko kiongozi, nimekuja na kubwa wangu wa Bongo Beach, tumekuja na Costa, wamekodisha Costa kubwa wa Bongo Beach kwa ajili ya mechi. Costa mbili zimekuja, watu wameumia, wamechangisha, haijawahi kutokea.
Watu wamechakishana wakubwa dawa wangu wa Bongo Beach wapo, nimekuja nao kwa wakubwa dawa Bongo Beach, na kuna wengine wamebaki nyumbani wanaomba dua.
Ndio.
Unajua bwana, yaani mimi bwana kiongozi, sema kweli siku leo. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Alafu cha nyingine nashukuru sana wakubwa dawa wangu wa Bongo Beach, wamenigia support kubwa sana kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku Songea na Costa mbili. Yaani kwa nimekuja kivingine. SAIDI MKOLA walikuwa wanaongea sana, anakuambia yeye namsikia katika redio anakuambia Habibu Pengo anajifanya sugu, mimi napiga mishipa fahamu tu. Sasa nataka nije hapa aanze kupiga mishipa fahamu tuonane. Jana katika kupima kaja yuko vizuri kabisa.
Ndio.
Mwenye akanasema mimi raundi ya kwanza naanza kupigana naye, na mimi nikasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Huo ndo type yangu ya kupigana mimi.
Pengo, unaamini Mkola kapata tatizo kweli?
Siamini maana jana katika kupima yuko mzima, tuko mzima katika kupima, maana kibao anaongea kapata tatizo wapi?
Lakini binadamu matatizo ni kawaida.
Kwa mimi siamini, mimi mchezaji mimi siamini. Najua mechi kaikimbia, mimi siamini. Mechi kaikimbia na namwambia hata kama kaikimbia bado, hii bado mimi najiandaa bado.
Lakini alienda kwa daktari kwa ajili ya uthibitisho.
Hakuna kitu hicho, vitisho vitu vingi vinakuwa kiongozi. Bado hajafanyika sema na jamani, ana hapa wenyewe watangazaji na uchungu na hasira, nimeumia sana.
Umetumia kama kiasi cha shilingi ngapi kwa maandalizi?
Miezi nimeumia. Umeona bro, kosa mbili kuja huko wakubwa nao wamechukua kosa moja milioni 2. Kosa nyingine pili milioni 2, bei gani? Milioni 4.
4.
Kwanza amekuja na milioni 4. Alafu mimi promoter hata nusu ya hela hajanigea. Promoter Semunyu mimi nimesaini yani hata hiyo hela watu wakodisha huku milioni 4 ya maandalizi.
Kaka
Ajue kabisa bado ana kiporo changu.
Kubali pambano lingine.
Bado ana kiporo changu, bado ana kiporo. Mimi ngumi ndo kazi yangu. Ikitokea mechi nacheza. Sema yeye bado ana kiporo changu. Mimi ngumi bwana kiongozi ndo maisha yangu. Sina kazi yote zaidi ya ngumi. Mimi ngumi ndo maisha yangu.
Pengo, nikuulize kitu.
Hayo ni maelezo ya Habibu Pengo, nadhani mmesikia wapenzi watazamaji wa UKC TV. Lakini hali kadhalika baada ya kupata matibabu huduma ya kwanza SAIDI MKOLA, vile vile tuliweza kupata kumfanyia interview naye, kumsikiliza kwa maelezo yake kuendana na kilichomfanya mpaka kushindwa kupigana. Tuweze kumsikia naye upande wake anasemaje.
SAIDI MKOLA bondia mmoja mwenye kipaji kikubwa sana na na uwezo mkubwa sana, nimwapiga mabondia kubwa sana. Pengo mwenyewe bondia mbovu sana kwangu mimi, na alikuwa anakuja kumpiga kipigo kibaya sana, lakini mauzauza ambayo kwamba niliyofanya, naamini nimeleta utoto kwenye ngumi. Yaani kwenye ngumi nimeleta utoto, ila nitajipanga, naomba hii mechi irudiwe. Alafu mimi lazima kwamba nirudi Tabora kwanza nikafanya mambo yangu. Siwezi kukubali, yani siwezi kukubali utoto ambao kwamba niloleta tokea nimesaini mechi na najiandaa na mazoezi. Nakutana na mauzauza mengi sana. Najitahidi mtoto wa watu na swali nafanya mazoezi. Na swali sala 5 nafanya mazoezi. Lakini mara kwanza niliumia jicho hapa. Nikaja kwamba nikaposti. Jicho lile likawa kwamba haliponi. Nikaenda kwa ustazi nikaombewa. Nikaja nikaumia mkono. Leo hii nipo guest, jana tumepima vizuri, niko fiti. Nipo hoteli Jelamba ulinikuta hili kwamba mguu wangu umeingia mguu wangu umeingia ndani ya ile sinki hili.
Onyesha Tanzania.
Mguu wangu umeingia ndani ya mguu wangu umeingia ndani ya hilo sinki hilo.
Onyesha kwenye kamera pale watu waone.
Mguu wangu umeingia hapo. Nikaja kwamba nikapasuka hivi.
Onyesha kwenye kamera pale Mkola.
Mbona sehemu hii? Sehemu hii ambayo ndio unafanyaje niliyopasuka. Lakini jitihada za madaktari kuja kwamba walinishona hapa. Madaktari kuja walinipigania wakaja wakanishona. Nikapigwa sindano nyingi sana hapa nilipo. Tako langu la upande huku limevimba kwa sababu nilipigwa ganzi kubwa sana. Kalio limevimba. Kama mnaweza mkaona nikafunua
Hapa hapa inatosha.
mkaona nimepigwa sana za ganzi nyingi sana. Nikawa niko fresh, nikarukaruka, nikaamini kwamba na uwezo wa kufanya kuja kupigana. Jina langu linaitwa, naingia ulingoni. Pale kuna nyaya za speaker zile. Kocha wangu amezikanyaga. Kwamba nani tena nilikuwa naye Juma Choki amezikanyaga. Mimi nakanyaga, nimesikia pa mguu kwamba ukafanyaje, kwa umekufa ganzi kabisa. Mawasiliano kati ya mguu wa chini hadi kwenye nyonga kwa ufanyi kazi, siwezi kusimama. Nikasema hiki ni nini? Tunaangalia pale hamna nini? Hamna nyaya chubuka, na nimevaa ring boot ambayo ring boot yangu naamini Tanzania hapa hakuna bondia ambaye alishawahi kuvaa ile ring boot yangu. Ring boot imetolewa Uingereza. Kuna jambo ambalo nilikuwa siamini. Mimi kwenye ngumi naamini mazoezi na kuomba Mwenyezi Mungu. Ila kwenye ngumi uchawi upo. Yaani kwenye ngumi uchawi upo. Kwenye ngumi uchawi upo. Na mimi nilikuwa siamini, naambiwa naita utoto.
Aliyaona Shabani kaoneka, akasema mimi niko ndo kwanza nachipukia, nilimcheka. Nilimcheka alipoona kwa Selemani Kidunda, alisema sijui ngumi basi tena, sijui ngumi. Nilimcheka sana, lakini leo mimi nimeshuhudia live. Kwa hiyo naamini najipanga. Narudi Tabora. Tabora narudi Tabora, Wanyamwezi mjiandae huko, mje mniombee.
Kwa hiyo Tabora unakwenda kujiandaa kwa ajili ya rematch kwa mazoezi.
Tabora naenda kujiandaa wanipe dua zangu. Limechi mimi nataka kwamba hii mechi ipelekwe Mtwara. Naitaka nikarudia naye ujamaa. Namtaka sana. Simunyu, naomba hii mechi uipeleke Mtwara.
Amini.
Hii mechi ipeleke Mtwara. Napigana hata bure. Yaani napigana hata bure.
Amini, amini, amini.
Napigana bure.
Uwezo tunao.
Simunyu, hii mechi ipeleke Mtwara. Mimi usilipe hata 100. Pengo namtaka. Hata 100 sitaki. Nimetoa hadi hapa. Na mkataba nitakuja nitaonesha jamani. Sisaini hata 100. Namtaka Pengo.
Ya, hayo ndio maelezo ya Saidi Mkola na hili ndio tukio zima namna na jinsi ilivyokuwa na ndio lilivyoishia hapo. Nikiripoti kutoka Songea, uwanja wa Majimaji, Dragon Kaisom, UKC TV. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.